Hivi tumeona abductions zinaendelea. We can see abductions going on in this country. Kuna mbunge anaitwa George Koimburi, mbunge wa Juja, ambaye amekuwa abducted with some criminals, akakuwa tortured na akatupwa kwa shamba la kahawa, akaachwa akiwa mahututi. Anaitwa George Koimburi. And me as Kiberenge, I'm not shocked, I'm not surprised. There is nothing else you can expect from Ruto's government. Abduction is the only project that this government can implement successfully. Na hakuna tactic ingine serikali ya Ruto inabaki nayo. Hakuna. Tactic ya mwisho ni abductions. There is no any other tactic. So me, I'm not shocked. In fact, mimi, I want to tell you, more people will be abducted, more people will be killed, more people will be abducted. So you should not be, I'm not shocked myself. It's only that I have been expecting it. Nimekuwa nikitarajia abduction ziendelee, mauaji iendelee. I'm not surprised. Na George Koimburi na wabunge wengine ambao wako kwa list ya abduction, George Koimburi ni wa kwanza tu, but kuna list ya abduction. George Koimburi alipiga no kwa Finance Bill 2024. George Koimburi aliunga Gen Z mkono. George Koimburi ako Wamunyoro. Hizo vitu tatu nimetaja, any MP who is that way, that MP should expect abduction. And not only MPs, even some of us here will be abducted. Sorry to announce to you, even some of us here will be abducted. Yes. Ndio kwa sababu mimi nikitoka kwa nyumba natokanga kama niko ready because sijui kama nitarudi. Me I don't fear. Ile kitu naogopa, ile kifo mimi naogopa ni kifo ya ukimwi. Lakini kifo ya kuuawa kwa sababu nimepigana na serikali ya Ruto, that one I don't fear. Lakini wajukuu wangu wakuja waambiwa ati babu yetu alikufa ukimwi, hiyo ni aibu. Hiyo siogopi. Hiyo ndio naogopa. Lakini hii kifo ingine ya kuuawa kwa sababu nimeongea, nimecriticize serikali ya Ruto, that one I don't fear. So many people, ile tactic Ruto amebaki nayo ni abduction, na itafanyika. I am telling you, it is the beginning. George Koimburi is just the first. Wajiulize kama mbunge anakuwa abducted na anakuwa tortured hivyo, wewe ordinary citizen utafanywa aje? Utafanywa aje? What will happen to you? And let me tell you as I finish, abduction are hizi vitu zinafanyika, tunaziita kwa Kiingereza last kicks of a dead horse. I want to remind you, mimi nilikuwa Azimio. Mimi nilikuwa Azimio na sisi Azimio tuliharass wabunge wa Tangatanga. Tuliharass wabunge wa Tangatanga wakiongozwa na Ruto. We harassed them. Tulikuwa tunawashika tunaweka ndani. Tulikuwa tunawaabduct. Serikali ya Azimio ikiongozwa na Uhuru. Na sisi tulikuwa tunasherekea. Kumbe zilikuwa the last kicks of a dying horse. When the horse is dying, when a regime is losing, it must resort to such tactics. Ruto hana, Ruto ile nisi yake inamwambia kila mara, every week they are telling him if an election is held today you will lose. Nisi yake. That is why Oscar Sudi wanakuja hadharani wanasema tunajua kura hatutapata but tutaiba. And that is the conversation we want to have. Numbers to discuss, hiyo tulimaliza. Let us discuss how they will steal. They know they don't have numbers. So their last resort ni intimidation, abduction, murders. That is the last resort. Azimio tulifanya hivyo tukalose. Ruto akakuwa victim.
Ruto na wabunge wake wakakuwa victim, hata akina Gachagua wakatolewa nguo, wabunge wakakuwa harassed, wale watangatanga. Serikali ya Azimio ya handshake ndio tulifanya hiyo mambo, kumbe tulikuwa naenda kulose. So ukiona vitu kama hizo ujue this regime has lost. Those ones are the last kicks of a dying horse. Na mimi nataka nimalize kwa kusema hivi, nataka nimalize kwa kusema we are looking everywhere. We are looking Western. Western usipoimba Natembeya Western, huwa unasimama MCA, huwa unasimama MP, huwa unasimama nini, na chama inaitwa DAP Kenya Western. Na ile chama ambayo tumekaribisha Western kwa sababu it is friendly to us, we are in the same team, ni DCP. Vile tu Luo Nyanza wamekaribisha UDA because they are in the same coalition. That is the democracy we want. So Western ninatembea. Sisi tumekuwa orphans as the Western region people, na baba akatuhurumia akasema, hawa watoto ni mayatima, let me be their father for some time. Na tunashukuru baba, but sasa tumepata baba, tumepata nini? Baba. So watu wa Kamba wako na Kingpin Kalonzo, Wakikuyu wako na Gachagua, Wakisii wako na Matiang'i, Wajaluo wako na Raila, Waluya Wakalenjini wako na Ruto. Sasa Waluya tuko na nani? Kama uko hapa sema Natembeya. Rudia Natembeya. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya, asante sana. I need today we be organized in a certain manner.
Power. Bunge power. Kwa majina naitwa Francis. Wacha nishukuru nyinyi wote. Nikianza kwa mada ya speaker, ameanza ametuambia ya kwamba mambo ya abduction. Mimi ningependa kusema hivi, ningependa Wakenya mnisikize mahali mpo. Mambo ya abduction si kitu mgeni na sio Kenya peke yake. Abduction ilianza miaka ya kitambo before independence, kwa sababu kama abduction haingeanza before independence, mmoja wa Mau Mau angekuwa ashaongoza hii nchi. Tumeona kule Tanzania abduction inaendelea. Wale wenye walikuwa ODM tukitengeneza NRM, kuna wenzetu walipotea because ni chama tu, ilikuwa tu kwa chama, si ati ilikuwa ni story ya Kasongo ama nini ama nini, hapana. Abduction inafanyika na sababu. Kuna wale walikuwa pande hii ya ODM walikuwa wanapiga huku, kuna wale walikuwa pande ile walikuwa kwa ndani ya ODM na hawakuwa waaminifu katika chama ama katika muungano fulani. So mambo ya abduction inafanyika na sababu, ndio utapata watu wanajipata katika sehemu tofauti kwa kutumia neno abduction. Mimi kama Mkenya naelewa, na wale wenye wamekuwa hii bunge la mwananchi, I hope wageni wenye wako hapa hawajaelewa. Kuna wengi wameabductiwa hapa. Unakuja unaongea hapa mambo yenye si haisupport serikali, unaenda. Unakuja unaongea hapa mambo yanayohusu mtu binafsi, wacha hata serikali, unaenda. So sisi kama Wakenya inafaa tukue tuangalie ni nini tunayoongea, tunaongea wapi, na ukiwa na rafiki mwenzako lazima umwangalie, ujue ya kwamba security yake, wewe uko hapo kama security yake na yeye pia ako hapo kama security yako. Huwezi niambia huyu MP, a member of parliament mwenye ako na security anakuwa abducted na anapelekwa sehemu yenye haijulikani, alafu baadaye anapatikana mahali amepatikana na ako na security. So kama ako na security na wewe hauna, hebu jiulize utajipata wapi? Kwa hivyo mambo ya abduction ni mambo yenye iko katika kiwango ya juu sana, ambayo inafaa tuangalie na macho ya ndani kabisa ndio tuelewe. Nikimalizia kwa hiyo mambo ya abduction, Mungeniruhusu ama mtaniruhusu niongelelee mambo yetu hapa. Hapa Bunge la Mwananchi